Ni kwa nini vita ya Majimaji inahusishwa na makabila ya Wamatumbi na Wangoni? Sasa leo tutajikita hapa ilipo asili ya Wamatumbi, wilayani Kilwa, ambako ndiko chimbuko la vita ya Majimaji mwaka 1905. Ni mada muhimu kwako katika kuijua historia ya Tanzania, hasa kuhusu harakati za kupinga ukoloni wa Kijerumani mwanzoni mwa karne ya 20. Hapa nitakufahamisha baadhi ya mambo. Wamatumbi ni kabila la Kibantu lililopatikana kusini mashariki mwa Tanzania, hasa katika maeneo ya mikoa ya Lindi. Waliishi maeneo ya milima ya Matumbi. Sifa za Wamatumbi kabla ya ukoloni, walijishughulisha na kilimo, hasa muogo na mtama. Walikuwa na utawala wa jadi uliotegemea wazee wa koo na machifu. Walikuwa na mfumo wa imani wa jadi, lakini baadhi yao walikuwa wameshaanza kurithiwa na Uislamu kutoka mchangamano wa pwani. Vita ya Majimaji iliyoanza mwaka 1905 katika kijiji cha Nandete na kutamatika huko Songea mnamo miaka 1907. Hii ilikuwa ni vita ya kwanza kubwa ya upinzani wa Afrika dhidi ya wakoloni wa Kijerumani katika Afrika Mashariki, sasa Tanzania. Ilianza kusini mwa Tanzania na kusambaa kwa haraka, huku chanzo cha vita kikitajwa ni ukandamizaji na unyanyasaji wa Wajerumani walioufanya kwa wazawa wa Tanganyika, ambapo walilazimishwa kufanya kazi ngumu za kulima pamba, cash crop, bila malipo, kuporwa kwa ardhi na mali zao, dhulma dhidi ya mila na utawala wa jadi. Ushiriki wa Matumbi katika vita hii ya Majimaji huko wilayani Kilwa. Wamatumbi walikuwa miongoni mwa makabila ya kwanza kuanzisha upinzani dhidi ya Wajerumani. Walikuwa sehemu muhimu ya mwanzo wa vita. Ukifika kijiji cha Nandete Kibata utapata historia hii, lakini mapango ya Nang'oma yanaeleza namna wazee walivyofichwa katika mapango hayo.
Ngoma yenye ukubwa kama huu tunazo majumbani na ilikuwa toka miaka ya zamani, ilikuwa inatumika kupigwa wakati wa vita Jirunga. Ikipigwa hiyo inaashiria kuna simba kaingia, nataka kuua watu, na watu wanamkutana majumbani kwenda kufanya usafi. Huu msondo huu unatumia kina mama kuanzia kwenye kinantini kutundia watu.
Kinjikitile Ngwale, jina maarufu lililotamba katika historia ya vita ya Majimaji. Huyu ni Mngindo, lakini alijieneza ujumbe wake hadi kwa Wamatumbi. Alitumia maji yaliyojulikana kama maji ya Majimaji, akidai kuwa angewalinda Waafrika dhidi ya risasi za Wajerumani. Maji hayo yaliyowaongeza morali na ujasiri wapambanaji licha ya kupoteza maisha. Mchango wa Matumbi: waliuawa kwa wingi kwenye mapambano ya awali ya vita. Walivamia vituo vya Kijerumani kama vile Liwale, Songea na Kilwa. Walishirikiana na makabila mengine kama vile Wangindo, wa Makua, wa Nyasa na Wamatumbi Wangoni kuunda mapambano ya pamoja. Vita ilikandamizwa vikali na Wajerumani kwa nguvu ya kijeshi, kwani walikuwa wakitumia silaha za kisasa, nikiwamaanisha gobole kwa wakati huo. Zaidi ya watu 75,000 walikufa, baadhi yao kwenye vita hiyo, wengi kwa njaa, kwani wengi wao walikaa kwa muda mrefu mapangoni. Wamatumbi walipoteza viongozi wao wengi na utawala wa jadi uliovunjwa. Ukifika wilaya ya Kilwa utajionea mashujaa waliopigana katika vita hiyo, wakina Ngumbali wa Mandai na wengine wengi.
Wamatumbi walikuwa na mchango mkubwa katika kuanzisha na kuendeleza vita ya Majimaji kama sehemu ya upinzani wa kwanza mkubwa wa Afrika dhidi ya ukoloni. Historia yao inaonyesha roho ya upinzani, mshikamano na mapambano kwa ajili ya uhuru wa ardhi yao. Karibu Kilwa, karibu Songea, Ruvuma, ujifunze mengi zaidi juu ya mashujaa waliopambana katika kupambania uhuru wa Mtanganyika mwaka 1905 hadi 1907.
Mshanganyika, wamushanganyika, uwamushanganyika, tuchaye na ngoma.
Iyaho, iyaho, oh, libanje wa mchanganyiko.
Ngoma ya wakoko. Mshanganyika, wamushanganyika, uwamushanganyika, tuchaye na ngoma.
Iyaho,
Ngoma za wakoko.
iyaho, oh, libanje wa mchanganyiko.
Shanganyika, wamushanganyika, uwamushanganyika, tuchaye na soda.
Iyaho, iyaho, oh, libanje wa mchanganyiko.
Nyamusa ngoma.
Nikalapa chitanzi unisiye kama ongo msimila. Nikalapa chitanzi unisiye kama ongo msimila. Aiya he, aiya he.